Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo.
Asante sana kwa kuendelea kuitazama Global TV Online. Felista Massae hapa. Mtazamaji wa Global TV, kutokana na mlipuko wa homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya corona ambao umepewa jina la kitaalam la COVID-19, ukimaanisha virusi vya corona vilivyoibuka Disemba 2019, ukianzia nchini China na kusambaa katika mataifa mengine duniani. Mpaka sasa COVID-19 imesababisha maelfu ya vifo vya watu duniani kote kutokana na kasi kubwa ya maambukizi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, na hasa ikizingatiwa kwamba ugonjwa huu haujapata kinga wala tiba. Leo Machi 21, 2020, Global TV tunakuonesha namna ambavyo ugonjwa huu unavyoendelea kupukutisha maisha ya watu katika mataifa mengi, hasa bara la Ulaya na Asia, kama taarifa za Shirika la Afya Duniani WHO zinavyoonyesha katika mtandao wa WorldOmetres. Tangu Disemba 2019 ugonjwa huu ulivyoibuka mpaka sasa ni zaidi ya wagonjwa 276,000 wameripotiwa kuwa na maambukizi ya virusi vya corona, huku waliofariki ni zaidi ya 11,000 na waliopona ni zaidi ya 91,000. Lakini kwa sasa kuna wagonjwa zaidi ya 173,000 kote duniani wanaoendelea na matibabu, ambapo kati yao 165,378 sawa na asilimia 95 wanaendelea vizuri na wengine 7,914 sawa na asilimia 5 wako mahututi. Na hii ni takwimu ya vifo vilivyotokana na COVID-19 kwa siku 7 kuanzia Machi 14 mpaka 20 ni kama ifuatavyo. Machi 14 viliripotiwa vifo vya watu 404 duniani kote. Machi 15 viliripotiwa vifo 686 duniani kote. Machi 16 viliripotiwa vifo 642, huku Machi 17 viliripotiwa vifo 817. Machi 18 viliripotiwa vifo 973. Machi 19 viliripotiwa vifo 1080 na Machi 20 viliripotiwa vifo 1356. Jumla ya watu waliopoteza maisha kwa siku 7 zilizopita ni 5958. Hii ni sawa na wastani wa vifo 851 kwa siku. Mpaka sasa nchi inayoongoza kwa wagonjwa ni China ambayo imeripotiwa kuwa na wagonjwa zaidi ya 81,000, ikifuatiwa na Italy yenye wagonjwa zaidi ya 47,000, huku Spain ikiwa na zaidi ya wagonjwa 21,000. Leo Machi 21, Marekani inaonekana kuongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya visa vipya ikiwa na wagonjwa zaidi ya 300, ikifuatiwa na Malaysia na Korea Kusini zenye wagonjwa wapya zaidi ya 100 kila mmoja, sambamba na Australia, Thailand na China. Licha ya China kuonekana kuwa na idadi kubwa ya visa vya COVID-19, lakini Italy ndio nchi inayoongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya vifo vilivyoripotiwa mpaka sasa, ambavyo ni zaidi ya 4,000, ikifuatiwa na China yenye vifo zaidi ya 3,000, huku Iran na Spain kila mmoja ikiwa na zaidi ya vifo 1,000. Kwa leo Machi 21, 2020, Irani ndiyo nchi ambayo imeripotiwa kuwa na idadi kubwa ya vifo vipya, ambapo mpaka taarifa hii inakamilika zaidi ya watu 100 tayari walikuwa wameshapoteza maisha, ikifuatiwa na Marekani yenye zaidi ya vifo 15, Korea Kusini, China pamoja na Indonesia. Tukiangazia bara la Afrika, hususan Afrika Mashariki, nchi inayoongoza kwa kuwa na wagonjwa wengi wa COVID-19 ni Rwanda ambayo ina wagonjwa 17, ikifuatiwa na Kenya yenye wagonjwa 7, Tanzania yenye wagonjwa 6, Kongo ikiwa na wagonjwa 3, Huku Sudani ikiripotiwa kuwa na wagonjwa wawili ambapo mmoja amefariki. Burundi na Uganda bado ziko salama. Hakuna visa vya COVID-19 vilivyoripotiwa. Na mtazamaji, hiyo ndio ripoti ambayo tumekuandalia ikionyesha idadi ya visa vipya vya corona ambavyo vimeripotiwa katika mataifa mbalimbali pamoja na vifo ambavyo vimeripotiwa katika mataifa mbalimbali duniani. Na hii yote imeletwa kwako nami Felista Massae nikishirikiana na Edwin Lindege kwa msaada wa mtandao. Endelea kushiriki bahati nasibu inayoendeshwa katika magazeti yetu mazuri kabisa ya michezo, Champion pamoja na Sport Extra. Shiriki shindano hilo ili uweze kujipatia au kujinyakulia gari lako zuri kabisa aina ya Toyota Funcargo.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.